Kichwani utondoti wa kumwaga. Na mtazamaji wa Lokoma TV, ile siku ambayo nilikuahidi tutapata nafasi ya kuzungumza na miongoni mwa watangazaji boli Tanzania nguli kabisa wa vijana wenye vipawa na vipaji vikubwa, ile siku ni leo imefika. Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, ile siku ikifika tukiwa tuko salama kabisa. Kwa majina kamili, mimi ni Isike Fred the Eli Capitano, lakini leo naye gwiji wa mambo haya, kaka mkubwa, leo special kidogo. Kabla leo nataka jina uwaambie wenyewe kusikie, lakini kabla na swali langu, baada ya jina lako, swali langu ni moja tu. Nilikuwa nakusikiliza ukitangaza mechi ya Yanga Arusha, Mayele anakwenda nyavuni, I think so, msimu huu kama sio Polisi Tanzania wale ni Coastal Union. Namna ulivyoliwasilisha lile goli, hakika ilikuwa ni burudani kubwa sana kwangu na kwa watu wengi sana. Jina lako nani? Mimi ni mwandishi wa habari, napenda kuwa mtangazaji wa mpira siku moja. Kwa hiyo the way ulivyokuwa unafanya ile sanaa pale, kwangu nilitamani nivae viatu vyako hata nusu, nikajua haviwezi kunitosha. Karibu waambie jina lako nani, alafu naomba unipe ile intro hata kidogo kama unaikumbuka. Kama ikumbuki, tuendelee na maisha mengine. Karibu.
Shukran sana. Kwa majina mimi naitwa Hassan Ahmed, ni mfanyakazi wa Azam Media Limited. Niko idara ya sports, nafanya mechi kwa maana ya mtangazaji wa mechi, lakini pia ni mtangazaji kinara kwenye uendeshaji wa uchambuzi na vipindi vyote ambavyo vinahusiana na michezo. Mbali na hapo pia mimi ni news anchor, lakini kwa sababu ya idara sasa hivi nimehamia idara ya michezo, tunaweza kusema hivyo. Kwanza na kupongeza na nashukuru sana. Leo ni kwa mara ya kwanza tunafanya interviews, huwa naona na mimi nikupongeze pia, mnafanya kazi nzuri sana, wewe pamoja na mpiga picha wako, manake aghlab watu huwa wanaona mtu ambaye ana present bila kumpa mahewa mpiga picha ambaye naye huwa anafanya kazi kubwa sana.
Amina.
Kwanza upande wa sauti, yeye anahakikisha kwamba sauti yako iko vizuri, lakini pia pili upande wa picha anahakikisha kwamba watazamaji wanakuona kwenye wang'avu wa hali ya juu sana. Kwa hiyo mimi napenda kusema kwamba nawapa pongezi sana nyinyi, wewe mtangazaji, lakini pia na mpiga picha wako ambaye kusema kweli anafanya kazi iliyotukuka. Tukirejea kwenye kile ambacho umekisema, nakumbuka ilikuwa ni mechi ya msimu huu 2021-22. Ofisi ilinipa jukumu la kwenda kutangaza baadhi ya mechi ikiwemo hiyo mechi ya Young Africans dhidi ya Coastal Union ama Coastal Union dhidi ya Young Africans. Utakumbuka wakati ule Coastal wakicheza uwanja ule baada ya uwanja wao nyumbani CCM Mkwakwani kufungiwa. Na kabla ya hapo kulikuwa kuna mechi ya Coast na Polisi Tanzania. Hii haikuwavutia wengi kwa sababu ya ukubwa wa mechi yenyewe, lakini kama utapata kurejea utakutana na vitu vingi sana. Nakumbuka lile goli la Fiston Kalala Mayele, namna ambavyo nilitangaza. Unajua football ina moment zake, ule uchizi wenyewe unakupata wewe kama mtangazaji. Fisto alikuwa bench eh? Ya akaingia kutokea bench, bao la kwanza likifungwa na Bernard Morrison. Halikuwa bao, yani halikuwa kwenye mzuka ule, dakika kama ya 6 hivi ya mchezo kama utakuwa unakumbuka vizuri. Sasa lile goli la Fiston Kalala Mayele namna ambavyo lilifungwa, nakumbuka niliamka kwenye kiti hivi nikasema Fiston Kalala Mayele. Wananchi pale ilikuwa, afu ile mechi ilikuwa ina vibe kubwa, Shamri Abedi imejaa, sijui umeelewa eh? Alafu nikasema Mayele Mayele Mayele, the king is back. Alafu uko mtu wangu wa sauti akapandisha zile fedha za mashabiki, ile vibe ile crowd yote ile. Alafu nikasema nani wa kumzuia Mayele? No one can stop Mayele. Alafu nikanogesha Mayele Mayele Mayele. Alafu nikasema kinachowatesa Coastal Union, kinachowaadhibu Coastal Union ni kama bundi mzee anayeteswa na mabalaa na shida na tabu za ujanani. Wamezama chubu chubwi kwenye jahazi la wananchi. Young Africans 2 Coastal Union 0. Kwa hiyo nilisherehesha kwa namna hiyo, lakini kama watakumbuka nilianza kusema wagosi wa ndima walikuja na vidau, wakaja na boti, wakaja na majahazi, wakasahau kwamba hili ni tsunami linalozamisha meli, na hatimaye wamezama chubu chubwi. Watazamaji bila shaka walifurahi. Kwa mtu ambaye alikuwa anasikiliza akianza kuhusianisha namna maneno ambayo alikuwa anayasema kinachowakuta. Mpaka leo baadhi ya watangazaji wengine wasema, niliposema tu the king is back, Mayele Mayele, niliekele Mayele Mayele Mayele, no Can stop Mayele. Ilikuwa wow, just wow. Yani mimi mwenyewe nilifurahi, nilipenda, nilienjoy. Hakuna mtu ananiambia unajua kutangaza mechi kama zile ndio inapoanza kuja wewe Yanga.
Hapo ndo mimi ningekuja tu hapo. Hata mimi nilenea karibu watu wananiambia bwana, mbona kanoga sana nyumbani? Mimi nikamwambia bwana, kazi tu hizi kazi, timu inayoishinda ndio timu yako wewe ukiwa unatangaza.
Labda leo niwaambie watazamaji ambao wanafuatilia mahojiano haya maalum kabisa. Mtangazaji, jukumu lako kubwa wewe ni mshereheshaji. Timu inapofanya vizuri wakati ule unatakiwa kuwa upande wa wale ambao wapo kwenye kilele cha furaha. Young Africans wakati ule nakumbuka kuna mashabiki wa Yanga walipataga ajali.
Ndio.
Sijui unanielewa eh?
Kabisa, na tulikuwa tuna msiba Dar es Salaam siku moja kabla, tulizika mwanamama yule pale Mwananyamala.
Msiba Dar es Salaam. Sasa angalia sasa goli la Mayele jinsi lilivyofungwa na bao la Bernard Morrison. Morrison alipofunga akaenda kwa mashabiki akanyosha hivi, yani kwamba ni mtangazaji, na mimi nikasema vile vile Bernard Morrison anawaombea wapate faraja ambao wapo kwenye msiba na wagonjwa wote waweze kupata ahueni. Lakini baadaye kwenye rhythm ile ya mpira wakasahau kwamba si unajua mpira ushapata moto, ndio ile Mayele anakuja anafunga ile Mayele.
Moto watu sasa warudi kwenye vibe.
Sasa ile kwanza goli lenyewe namna ambavyo linafungwa, imepigwa kona huko imetoka, Mayele akaja akatia utosi. Mimi napenda zangu kapiga ile Mayele, afu naachika. Yaani sauti zile kama za watu 6,000 hivi, ni kelele yani unazisikia zikakufanya ukawa kiziwi.
Kelele nyingi
Wakasahau, afu Mayele ndio ile akaenda.
kama kawaida. Wanatoa kwenye huzuni kabisa.
Kwa hiyo mtangazaji kama mtangazaji unatakiwa kwenda na kile ambacho wachezaji kwa wakati huo, mashabiki kwa wakati huo wanakifeel, wanajisikia wao. Tunapata comments kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram.
Tunaona
Mtangazaji akitangaza goli kwenye rhythm ya chini, huyu mtangazaji mmemtoa, sijui unanielewa eh?
vizuri sana
Kwa hiyo wakati ule tulikuwa kwenye huo moto wa namna hiyo. Nakumbuka mimi kuna mechi moja ya Simba na Ruvu Shooting. Unajua mimi sitangazi mechi nyingi.
kabisa. Una mechi zako hivi adimu na unatuachiaga alama, ndio ninachokipenda kwako.
Ni kwa sababu ya majukumu.
Okay, kitengo kikubwa kinakusubiri zaidi.
Ni kwa sababu ya majukumu. Mimi ukinikuta sipo kwenye mechi basi utanikuta kwenye kuendesha uchambuzi, kwenye build up. Ndio maana. Lakini ukirejea huko nyuma kuna goli mimi nilitangaza watu hawalikumbuki.
Tukumbushe.
Kuna goli ambalo mimi nilitangaza mimi mwenyewe nikasema yes, leo nimeamka sawa sawa. Mechi hiyo ilikuwa ilikuwa Fiston Mayele anavutana na mtu mmoja anaitwa George Henoki Mpole. Kwa akifunga mwamba anafunga, kwa akifunga mwamba anafungwa. Nikapangwa niende kanda ya Ziwa katika mechi ambazo nilikutana nazo. Ilikuwa mechi hiyo George Henoki Mpole anafunga.
Kuja Simba.
Hapana, ile mechi George Henoki Mpole alifunga kama sio na Azam. Nadhani ilikuwa ni mechi na Azam. Mechi ilikuwa ngumu sana.
Ilikwenda 3-3 goli 2-2 2-2.
2-2.
Goli moja lilifungwa usiku sana la Azam nakomboa, nakumbuka. Yaps, ulikuwa ni wewe, mvua na mvua ule uwanja.
Na mvua unakumbuka.
Naam, nimekumbuka.
Sasa ile mechi ile katika magoli ambayo mimi mwenyewe nilitangaza nikasema yes. Kwanza imepigwa, ilikuwa kona fupi kama sio cross. Alafu ule mpira ukamkuta George Henoki Mpole dakika kama sio ya 4 ya mchezo, itakuwa dakika ya 6 ya mchezo. Wakati Mpole anafunga mimi nilicheka. Yaani nilicheka ile kitangazaji. Nilicheka. Hoja nilijiachia ile. Yaani nilicheka kwa kujiachia, nilicheka. Alafu nikasema ni kama hadithi za paukwa pakawa, tamthilia ama mchezo wa kuigiza. Wakati mwingine unaweza ukadhani ni zile simulizi za kina Juma na Uledi, lakini huyu ni George Henoki Mpole anawatanguliza Geita Gold. Nikaa nimemaliza hiyo. Sijui umenielewa eh? Yeah, yani sasa watu huwa hawa sio sana kufuatilia hivyo vitu kwa sababu watu huwa wanachagua mechi, na ni ukweli ambao usiofichika. Yanga na Simba wametengeneza base yao, wana mashabiki lukuki. Ndio maana Yanga ikienda Mwanza wana mashabiki, ikienda Geita wana mashabiki, ikienda Tanga wana mashabiki wengi kuliko timu mwenyeji. Likewise kwa Simba vile vile, Simba ikienda Mtwara ina mashabiki wengi kuliko timu mwenyeji.
Sikusema yale maneno, lakini niliyokuja kusema kikawa kizuri zaidi, yani kikanogesha zaidi, ndio nikaja nikasema yo George Henoki Mpole ni kama Hadithi za pauko pakawa. Yaani ni hadithi fulani hivi ambayo huwezi, utamu wake huwezi kuumaliza. Ndio huyo George Enoch Mpole. Kwa hiyo kwenye sehemu ya maandalizi ambayo unakuwa nayo, ndio hivyo vitu vingine vinakuja. Na ni sanaa, kutangaza ni sanaa. Ukisema wagosi wa ndima walikuja na vidau, ile timu inatokea kwenye upwa wa bahari ya Hindi, Coast Zone, na ndio maana hata jina lenyewe Coast Area, unaweza kusema hivyo Coastal Union. Hiyo timu inatokea kwenye ukanda wa bahari ya upwa wa pwani ya bahari ya Hindi. Kwa hiyo ukisema alikuja na jahazi, akaja na kidau, akabeba boti, sijui unanielewa?
Vibaya mno.
Unavyowasilisha ule ujumbe wako, wale watu wa Coast wanaelewa zaidi, na hata kama sio wa Coast, ila wale watu wa ukanda ule wanakufahamu zaidi. Wewe umezungumza hilo tu, lakini mimi katika hiyo comment ambayo nimeifanya katika miongoni mwa vitu ambavyo niliweka na ikazua mjadala mkubwa sana hata Twitter huko, ilikuja picha hivi ya wadada warembo tu kweli kweli,
Mungu amekujalia na hao.
wazuri, nikaweka mashairi pale shekhe, nikanogesha pale.
Teremke kidogo. Tuibie.
Yako mengi, lakini nakumbuka katika mashairi ambayo nilikuwa nimeimba kwenye ziko mechi nyingi mimi huwa nafanya hivyo. Lakini ile ya Yanga ndio ilienda zaidi, maana waliandika kwenye Instagram, yule kwenye Twitter, yule mtangazaji wa mechi ya Yanga ambaye alikuwa anatuburudisha kwenye matangazo na mashairi sasa anapatikana kwenye Twitter. Watangazaji wakubwa sana wameweka hivyo.
Kubwa sana.
Sasa ile picha ilivyokuja nikasema, nakumbuka kwenye mashairi yale tena niliweka shairi la Kimwambao la Pwani, nilisema nisipokuona nalia ukiwa huwa raha sina mgonjwa na kuwa. Alafu nikaachia hapo nikasema Amiri Shuara, watu wa mashairi. Amiri Shuara ni kiongozi wa mashairi, lakini watu wa mashairi wakiona picha ya namna ile, unajua picha kuna wakati mwingine inajieleza. Kwa hiyo na mimi ndo nikasema pale, nisipokuona nalia ukiwa huwa raha sina mgonjwa na kuwa, miongoni mwa beti ambazo zipo kwenye kauli natoa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinakuja kwenye maandalizi ya mechi.
Nataka niseme leo nimeuliza, nimefanya interview na nihusu sana mimi. Yaani hivi haya ni mambo ambayo yalikuwa kichwani kwangu, nikasema nikipata nafasi ya kukutana na Galacha huyu nitaiba kwenye maktaba yake siri hichi ninachokiona.
Ndio. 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 Ndio.
Mimi ni mfuasi wa lugha ya Kiswahili.
Kiswahili, ndio. Na nakujua.
Yaani labda kwa sababu nimetoka pwani pia, na hiyo ni mtu akiwa anaongea Kiswahili nasikia baridi hivi kuliko mtu akitumia Kwa hiyo sasa wakati mwingine kusikia wewe, nikimsikia Ramadhani Ngoda, naona kuna ati ya maktaba sana ya Kiswahili.
Ndio, ndio. Anakuvutia sana. Kiingereza. Ndio, una enjoy.
Naona kuna nahau, tamathali, shairi, tungo na vigano vingi sana hapo.
Ndio kabisa.
Kwangu binafsi wewe mimi ni shabiki wako mmoja wapo, na wote ni mashabiki wangu, lakini wewe kuna nafasi ya kipekee sababu napenda Kiswahili.
Kabisa. Na hapo uliposema, nakumbuka 2017 mimi nilikwenda kwenye fainali za Kombe la Mapinduzi pale Zanzibar. Mwaka ule nilikuwa na Pascal Kabombe, mtangazaji mwenza huyu.
Ndio hiyo mwanao.
Mama Mkanyi ndipo pale ambapo ilizaliwa. Watu wengi walikuwa hawajui. Lakini ile Mama Mkanyi mwanao Pascal Kabombe alikuwa na mimi.
Okay.
Nikamwambia Pascal, yani tena nilimwambia nini hiki Pascal? Pascal akaja akasema hii ukitaka kuipa jina unaweza ukaita Mama Mkanyi Mwanao. Ilikuwa kombo fulani hivi ambayo mimi nilipenda sana. Nakumbuka sasa wakati nakwenda Zanzibar 2019 na 20 nikakutana na mzee ambaye amekariri maneno ambayo mimi niliyasema wakati natangaza 2020. Yeye kakariri maneno ya 2017, miaka mitatu, na ameandika mahali. Unajua alisemaje? Ya, mimi nilishuhudia kwa ukubwa mkubwa kweli kweli kuliko huu ukubwa ambao unausema. Anasema, bwana wewe mimi hunijui, lakini mimi nakujua kupitia runinga na navutiwa zaidi na namna ambavyo unatangaza hasa kwa kutumia Kiswahili. Akasema miongoni mwa maneno ambayo mimi akanionyesha kabisa ameandika. Akasema nilipenda siku moja ulivyosema sikutaraji mpira ule ungelikwenda nje kirahisi namna ile. Badala ya kusema sikutarajia, wewe ukasema sikutaraji mpira ule ungelikwenda nje kirahisi namna ile. Ilipigwa pasi moja nzuri kweli kweli, lakini Jonas Gerald Mkude Alitamauka na akaupisha mpira unakwenda nje. Sijui unanielewa. Huyo bwana anakariri hayo maneno.
Nakuelewa vizuri.
Sikutaraji mpira ule ungelikwenda nje kirahisi namna ile, lakini Jonas Gerald Mkude alitamauka na kuacha mpira unakwenda nje. Ibrahim Ajib Migomba yeye ndo alipiga pasi, akasema tangu siku hiyo mimi nimekuwa mfuasi wako. Kwa hiyo ukiwapata watu ambao wanarejea kile ambacho wewe umekisema, kwa maana ya kukariri, wanakariri kile ambacho umekisema na wanaburudika, wanapata raha. Tafsiri yake ujumbe ambao unaupeleka kwa jamii umefika. Na kama umefika, tafsiri yake ni kwamba watu wanapenda hicho ambacho unakifanya, licha ya kwamba wapo wengi ambao pia watakuwa hawapendi. Wewe unachotakiwa kufanya ni kwamba kuwaweka pamoja hawa ambao wanapenda na hawa hawapendi, alafu kujifanyia tathmini wewe mwenyewe na kwenda mwendo gani, kwa sababu jambo la msingi ni utambulisho wako, wazungu wanaita identity ya kwako wewe mwenyewe. Na ndio maana leo ukimsikia Ngoda unasema huyu ni Ngoda kabisa, ukimsikia Mpenja unasema huyu ni Mpenja, ametengeneza ule utambulisho. Ukimsikia Ahmed unasema huyu ni Ahmed. Yani hawezi kumaliza mpira, lazima atasema alikwenda akachachawizwa uzuri kweli kweli, na akachachawa.
Mambo yamezidi, yamejaa pomoni. Leo ulikuwa unapiga intro kali sana pale, nikawa nakusikiza mpaka nasikia msisimko kwenye mwili, nasema ila Mungu mkubwa, inshallah ipo siku tuombe uzima sana, tutapata darasa lingine la kuongea kubwa sana.
Ndio. Siku nyingine ndio
Kwangu wewe ni mkufunzi, umetoa semina elekezi ambayo hatujalipa hata ada hapa.
kabisa kabisa.
Kwa hiyo kwa sisi watangazaji, waandishi ambao tuna ndoto, sehemu ya usingizi wetu ni watu kama nyinyi, ni ndoto zetu, ili pakikucha tuwe wale ambao tunatarajia kuwa.
Nashukuru. Ndio kabisa, karibuni sana. Ndio, karibuni sana.
Asante mara nyingine tena
Mimi pia huwa nafuatilia, na kusema kweli, nikiwa nawafuatilia kwenye chombo chenu hiki cha habari, huwa napata simulizi toshelezi, mnaniridhisha.
kabisa.
Kazi nzuri.
Asante sana. Mimi ni Isike Fredi, niko na Galacha hapa, mtu mkubwa kabisa, gwiji, kijana mchapakazi, mzalendo, kipaji kimejaa, ametamalaki kila kitu. Huyu ndo mzee wa utondoti. Hadi wakati mwingine, wacha nimruhusu akamalizie majukumu ya kitaifa.
Ndio,
Narudia kusema asante sana.
shukrani sana.
Shukrani.